Sababu mbili za watu kushindwa kufanikiwa. Siku moja nilifundisha mahali na nikatoa changamoto kuwa kila mtu anaweza kupata muda wa kusoma kitabu kama akiamua. Nilieleza faida ya kusoma vitabu na nikatoa hamasa kubwa ya watu kusoma. Baada ya wiki moja, kijana mmoja akasema ameshamaliza nusu ya kitabu alichokianza. Nikampongeza na kumwambia endelee na juhudi hiyo. Sikumsikia tena baada ya hapo. Hivyo niliamua kumtafuta tena baada ya wiki mbili kumuulizia maendeleo yake. Sikuamini jibu alilonipa. Akaniambia, bado sijamaliza kitabu, kwani tangu siku ile sikupata nafasi ya kusoma tena. Watu wengi wanakabiliwa na matatizo makubwa mawili katika kutimiza ndoto yao. Cha kwanza ni kukosa nidhamu, indiscipline. Nidhamu ni uwezo wa kufanya jambo unalotakiwa kufanya bila kujali kama unajisikia kufanya ama la. Ni uwezo wa kufanya jambo muhimu bila usimamizi au kuhimizwa na mtu yoyote yule. Ni hali ya kuwa na nguvu ya kila wakati kufanya jambo lako muhimu bila kutoa visingizio. Lazima ujiwekee nidhamu kama unataka kuwa msomaji wa vitabu. Unachagua muda ambao utazima simu yako au kuiweka kimya. Hakuna kuangalia TV, kazi ni moja tu, kusoma. Lazima uwe na nidhamu katika matumizi yako ya pesa. Sio ukitamani kitu chochote tu njiani unanunua hata kama hakipo kwenye bajeti. Lazima uwe na nidhamu ya matumizi ya muda. Sio mtu anakuja anaanza kupigisha story hazina kichwa wala miguu, unaona aibu kumwambia na kumkatisha. Watu wakijua kuwa huna nidhamu ya pesa, utakuwa mteja wao wa kila kitu. Wakijua huna nidhamu ya muda, utaalikwa kila mahali na wataweka ofa ya kupiga simu ili wewe uweze kupiga story na wengine. Ukikosa nidhamu, huwezi kufika mbali. Sababu ya pili ni kukosa nguvu ya mwendelezo, inconsistency. Ukianza kubomoa ukuta kwa nyundo, inawezekana nyundo ya 100 ndipo ukuta ukaanguka. Swali ni kwamba ni pigo la nyundo la ngapi lililoangusha ukuta? Ni la 100? La hasha. Bali ukuta ulianguka kwa sababu ya mkusanyiko wa mapigo yote, cumulative effect. Ndivyo ilivyo kwenye maisha. Mara nyingi tunadhani mafanikio ya mtu yalitokea siku moja tu. Hapana. Kila kidogo unachokifanya bila kuacha kinajenga nguvu ya kusaidia siku moja ghafla jambo kubwa linatokea maishani mwako. Leo jiulize, ni mambo gani ulikusudia kuyafanya mwaka huu kama maazimio yako? Kifamilia, kifedha, kitaaluma, kiroho, kiuwekezaji, mazoezi ya mwili na kadhalika. Je, umeshaanza? Na kama umeshaanza, bado unaendelea kwa kasi ile ile? Kama umegundua umelegeza kidogo, ni wakati wa kuamua kuwa na nidhamu na mwendelezo katika mambo yako. See you at the top.